Karibu niweze kukuonyesha jinsi ya kutengeneza saa ya digitali kwa kutumia HTML, CSS na JavaScript. Kama unavyoona nimekwisha kuopen faili langu hapo. Kodi zangu ni kama hizo, ambayo nimeanza na hiyo type HTML, kaja katambulisha HTML language kama kawaida yangu, kaja head ambayo head imecontain vitu vingi kama hizi meta charset ambayo ina support character nyingi. Hizi meta sana sana zinatumika kwenye Google, lakini pia kuna title ambayo title ni kichwa chetu kile cha juu cha website yetu. Na hizi lugha ni za web development, ni
Kwa kunyonge kakabonda barua yako ya
digital clock. Hapo tukija style ambayo ni kwa ajili ya CSS ambazo tunaweza tukaziandikia ndani ya HTML tukitumia hii tag ya style, ambapo hapo dot clock ni class kama tulivyokwisha kutambulisha kwenye hizo video zilizopita kwamba
nimekumbwa na kesho niombe
class kwenye CSS lazima zianze na nukta na kama ni ID inaanza na reli. Font family Arial Sans Serif. Hizi ni aina mbili za font kwamba lakini zinaendana tu zote sawa. Font size 2 em hapa, sorry nimeweka r, ni em.
Ni magorofa
Color hiyo hapo.
akumbe mwana
Dot time display inline block, ina maana iwe mstari.
bado nakaza moyo changu
Tukaja hapo kwa style tukafunga tag yetu, tukafunga kwa body, kwa head. Sasa hapa tumekuja kuanza body division class yetu ambayo ni clock, ambayo clock yetu ni hii hapa juu ambayo ni class kama nilivyokwisha kukwambia.
salimu mama
Tukaja hapa division class time, lakini hapa hivi pia unaweza kaandika align center.
usije nile mambo magumu kwangu, afadhali hata ya jana ya kesho niombe. Kilala salama, kumbatia picha yangu, kama ukinikumbuka sana nipigie simu yangu, ukilala salama, kumbatia picha yangu,
Kwa hapo tukaandika align center. Hebu tukijaribu kurun,
chuki lawama, vumilia mpenzi wangu.
tumeona hapo saa yetu ipo katikati. Kwa ina maana hapa hata tukitoa hii class time, hata tukitoa align center, inaweza bado ikawa imebakia katikati. Hii ni kwa ajili ya clock. Clock ndio imeshikilia function yetu yote. Sasa hapa kuna kitu kinachosababisha hii saa iweze kuhesabu iwe inaendana na saa huku juu ya simu. Sasa vitu vilivyotumika hapo ni kwenye JavaScript ambayo tumeanza na script hapo, tumetambulisha script tag. Kawaida ni ya kutambulisha tag za nini, ni kwa hii tag ya script kwa ajili ya kuingiza kodi zetu za JavaScript. Sasa hapo kama tunavyoona tumetumia function ambayo name yake tumeandika update time. Tukaja hapa tukatumia const now. Const kawaida yake haibadilikagi, ambapo const now new date. New date ina information nyingi sana, GMT, tarehe, saa. Kwa hiyo ndio function yetu kuu, yani ndio main method kuu ya kuweza kutengeneza time yetu. Method yetu kuu ni new date. Kwa hiyo utaona hapa kwenye const hours tutaandika now dot get hours, kwamba hii new date ni sawa na hii new date dot get hours, ni sawa sawa na hivyo. Kwa tukaja hapa minutes tukatumia sasa ni sawa na now ambao nao ni new date dot get minutes. Hizi zote ni method za JavaScript kwa ambazo mtu unapaswa kuzijua. Kuna hii const get seconds
Na umeniridhia.
ambao ila lile const seconds ni sawa na now dot get seconds. Zote hizo method ambazo sawa na new date dot get second. Hapo tumeongezea na to string. String ni namba ambayo inakuwa kwenye nini, inaweza kubadilishwa namba ikawa kwenye maneno, lakini sasa huko kwenye JavaScript Namba haiwezi kawekewa zile alama za string kama hizi, haiwezi kawekewa. Kwa tukaja sasa hapa const time string, ambapo time string tukachukua variable yetu hours ile kule juu. Kwa tukitaka kuchukua hizi, kwa kuwa tushazitambulisha, tunatumia na hii dollar sign, alafu tunatumia hizi curly brackets hizo, ambapo sasa tukaweka hivi vidoti. Hivi vidoti ni kwa ajili ya kutenganisha. Kama unavyoona saa yetu ina hivyo vidoti, ndio tulivyoweka kule. Kwa tukaja hapa kwenye minutes, tukaja hapa kwenye seconds. Kwa hapo tushamaliza. Tukaja sasa hapo document.get element by ID. Maana kumbuka hapa hivi tuliandika time huko juu. Sasa kuna kitu kinaitwa DOM ambao unaweza, yani unatakiwa ujue kulinki JavaScript na HTML iweze kufanya kazi moja. Kwa hapo ndo tunaandika time ambao document.get element by ID, ID yetu ni time dot text content time string, ambayo time string yetu ni hii. Kwa ina maana hapa tunachotaka hii time string irun, ambayo ikisha run kutakuwa na hii hours, minutes, minutes na seconds zitakuwepo. Sasa hapa kuanza saa yetu mara moja, lazima kwanza tumeandika function. Kwa hiyo ili iweze kurun lazima tuicall function yetu, tuandike ile jina la function yetu tuiache hapo kwa tayari. Sasa nakumbuka hii saa inahitaji kila sekunde iwe inabadilika. Kwa hiyo tukatumia method yetu ya JavaScript ya set interval, set interval update time pa hiyo 1000. Kwa hiyo utaona kama hivi. Tukiongeza 0 ina maana itakuwa inaenda spidi sana. Kwa hiyo pa 1000 ina maana ni sekunde. Kila baada ya sekunde moja utakuta inabadilika dakika. Na kila dakika baada ya dakika 60 utaona inafanyaje? Inaongezeka lisaa. Kwa ndo kama hivyo. Saa inahesabu kama hivyo, inaonyesha mpaka sekunde. Haina tofauti na saa iliyoko pale juu. Kwa hiyo tumeshaweza kuupdate. Nadhani utakuwa ushaelewa jinsi ya kutengeneza digital clock. Asante na kusiweze kusubscribe, kucomment na like kwenye video.